Sasa ndoa ya Barnaba pamoja na Raya the Boss Lady inaweza ikawa inapumulia mipira, ndoa inaweza ikawa inapumulia gesi kutokana na hizi vitu ambavyo vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii. Juzi kati hapa tulishuhudia picha za kimahaba ambazo zilimhusisha Barnaba pamoja na msanii Yammy ambaye yuko chini ya usimamizi wa mwanadada Nandy. Yaani Yammy anasimamiwa na The African Princess Nandy. Kwa hiyo muziki wake, kila harakati zake zozote za kimuziki, Nandy ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna picha ambazo zimeleta mtafaruku mkubwa sana na watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kuhusiana na hizi picha ambazo zilikuwa zinamuonesha Barnaba pamoja na Yammy wakiwa katika pozi za kimahaba. Ni moja ya ngoma ambayo wameimba Barnaba na Yammy. Sasa walazima waende photoshoot wakapige picha ambazo zinatakiwa zikakae kwenye cover la hiyo ngoma. Sasa baada ya kwenda photoshoot, mambo ndo yalipoanza kuvurugika, hapo ndo mtafaruku ulikoanzia, kila mtu akaanza kuzungumza la kwake na vitu kaa hizo. Sasa leo Raya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza ameposti ua jeusi, na tunafahamu kwamba mtu akiposti ua jeusi katika mahusiano yake, yani anamaanisha kwamba hayo mahusiano hayapo tena, yani yamevunjika, na ndio maana mtu anaposti ua la rozi jeusi. Yani ukimwona mtu ameposti rozi nyeusi, ujue hapo hilo penzi si penzi tena, ila ukimwona ameposti rozi la rangi nyekundu, basi tambua kwamba penzi ni paja, tia neno sutwe. Sasa Raya bwana ameweza kuandika maneno mengi sana baada ya kuposti hilo ua la rozi jeusi. Akaandika hivi: kwenye haya maisha unaweza kumpenda mtu na kumheshimu na kumpa mapenzi yote na bado asione thamani yako. Moyo wangu unaumia kwa kuvumilia mateso, maumivu ya kumpenda mtu asiye niheshimu wala kuona thamani yangu. Akaweka vimoji vya kulia. Akaendelea na kuandika, kisa kazi yako ni mziki ndo ufanye unavyotaka bila ya kujali heshima yangu kama mke wako wa ndoa. Nimechukizwa sana na hili, halafu kibaya zaidi nilijua labda kama ni masiara, kumbe ni serious. Akaendelea na kuweka vimoji vya kulia, akasema moyo wangu umekoma, na kuweka emoji za makopa, yani kopa kama limepasuka, ina maana kwamba penzi ama ndoa ya Barnaba pamoja na Raya liko katika mpasuko. Sasa baada ya Raya kuandika hayo ambayo nimeweza kusomea, niliona mshenga ambaye yeye ndo alihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha ndoa hii iweze kufanikiwa ama kufana, ambaye anajulikana kwa jina la Mrisho Mpoto, naye pia leo ameweza kutoa tamko. Kwanza ameziposti hizo picha za Yammy pamoja na Barnaba, then akaandika hivi: tamko, nikiwa kama mshenga wa ndoa ya Barnaba, tunachukia tabia ya uhuni, akaweka kwenye mabano umalaya. Kwa kuwa ni dini na uwezo unaruhusu, basi tumekubaliana Yammy awe mke wa pili, na hapa tuko njiani kuelekea nyumbani kwa kina Yammy. Bora kuongeza mke kuliko ujinga huu anaofanya Barnaba. Ili tamko ameweza kulitoa mshenga, na anasema kwamba bora Yammy akawe mke wa pili wa bwana Barnaba Mopao sasa kuliko hiki ambavyo vinavyoendelea. Na huku Raya ameweza kuposti rozi jeusi. Sasa which is which, huku mshenga anatuambia kwamba wako njiani kwenda kutoa barua ama kutoa posa kwa kina Yammy na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo bwana, yamekuwa ni mambo mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza hivi sasa, una comment gani ama una lipi la kuniambia kutokana na hivi ambavyo vinavyoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii? Na inasemekana kwamba Raya ameweza kwenda kwa mama yake, yani ameondoka nyumbani kwa bwana Mopao na yuko zake nyumbani kwa mama yake, Mama Kimbo, na bado mazungumzo hayajawa mazuri. Kwa hiyo tusubiri tu tuone nini kitakwenda kutokea. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unahisi kwamba ni wanafanya hivi ili mradi kwamba kuleta attention katika ngoma ambayo imeweza kutoka hivi karibuni ya kati ya Yammy pamoja na Barnaba, au ni kweli haya ambayo yanayozungumzika kwamba tayari penzi au ndoa ya Barnaba kuna mpasuko umeweza kutokea? Una comment gani? Una maoni gani? Hebu niwekee hapo kwenye uwanja wa comment, alafu sisi tutapita nao. Ni Vida Mswahili kutokea BONA, ni Vida Mswazi na kuwa VZ. Good day.